Yeah, sasa kwa sasa hivi AI personal assistant ambao iko on trending ni OpenClaw. Sasa OpenClaw watu wengi wamekuwa wakiitumia kireview, na mimi nikasema isiwe case na mimi ni review. Nilichokifanya hatua ya kwanza nikawa nimeinstall OpenClaw kwenye VPS. Sasa hii nimetumia Hostinger nika install VPS, tunaona OpenClaw iko running, so nikaitengeneza kila kitu ikawa fresh. Then nikaja kwenye hii phase ambapo hapa nikawa nimeitrain. Okay, nikawa nimeitrain kuhusiana na RodLine, kazi za RodLine Company Limited, na nikaitrain kila kitu, so mpaka hapa ikawa inafahamu kuhusiana na RodLine Company Limited. Lakini ili niweze kuchat nao vizuri, nikawa nimeilink na Telegram bot kwamba nilikuwa nahitaji ku execute command nisio nakuja kwenye cloud, kwenye OpenClaw automatic niwe na execute command kupitia Telegram bot na hizo na hii cloud OpenClaw inafanya kazi, which is working very well. Lakini kwenye upande wa API, upande wa model nikaja kuchukua model hizi za Claude Sonnet. So nikawa nimelipia Claude Sonnet ambayo ni, yeah, so hii ni Claude Haiku. So zipo hizi models tofauti tofauti za Claude Sonnet, Anthropic by the way company name. So nikawa nimeweka vizuri, nika test hapa. Sasa RodLine huwa tuna system ya invoice. Sasa system yetu ya invoice huwa inafanya kazi kwa kulink na platform zetu zote za invoice na kuzileta sehemu moja, ili tukitaka kutuma reminder ya invoice tunatuma kupitia platform moja. So tumelink kwa kutumia API. So invoice, system yetu ya invoice ina APIs which is you see. Sasa nikawa nimetengeneza pia API documentation yetu ya kawaida ambayo ni hii hapa, ili niweze kuona ja OpenClaw inaweza ikafanya kitu ambacho nakifikiria. So nilichokifanya nikachukua hii documentation ya system yetu ya invoice nikaileta kwenye OpenClaw huku, lakini pia nikatengeneza API key na secret key nikaweka huku. Nikachukua system ya message kwa kutumia SMS, nikachukua API key na secret key nikaweka huku. Then nikaambia OpenClaw ifanye connection ya system yangu ya invoice na OpenClaw na system ya message. So which is imeweza. So umeona imeweza kutengeneza system ya invoice kama imeconnect na system yetu ya invoice. Sasa nikaiambia kwamba iweze kutuma invoice kupitia hapa, ikaweza. Sasa umeona everything is okay, kila setup iko vizuri, kila endpoint iko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nikihitaji kutuma invoice siji tena huku kwenye OpenClaw wala siji tena kwenye system yangu ya invoice. Ninachokifanya, naingia Telegram pale, ninaandika kwamba tengeneza invoice ya mteja anaitwa Rogers Kagaba, namba yake ya simu ni hii na email yake ni hii, analipia shilingi 50,000 kwa ajili labda ya consultation. Ukimaliza kutengeneza automatic mtumie kwa message ya kawaida, lakini pia mtumie email kumuonyesha kwamba hii ni invoice naweza kuilipia. Lakini as long as natumia payment provider na API za Selcom, pia nikaa naiambia kwamba tengeneza API link ya kulipia kwa mteja akiona invoice aweze kulipia automatic, na as long as amelipia automatic, please nihakikishie kwamba unanijulisha kwamba malipo yamekamilika. So imeweza kufanya kila kitu bro. Everything is working automated. Yo, you see right now, like this is the last invoice ambayo nimetest kutuma kupitia Telegram, you see, and this is the invoice which has been sent from this platform. Guys, this platform is insane. So bado naendelea kufanya automation ya a lot of things, then nitaona upande wa system, upande wa automation, upande wa kusoma documentation na kuelewa. This is insane. So ambacho unaweza ukakifanya ni kwamba kama una system yako unaweza ukalink na OpenClaw ukai automate, badala ya kuwa unatengeneza vitu manually, unaweza ukawa unaingia kwenye Telegram una chat nayo, then inafanya kazi yako. So what do you think guys? Subscribe. So next time I'm gonna drop the full video about everything. So kwa sasa hivi ninachokifanya ni documentation ya each stage ambayo tunaifanya. Next time nadhani tutakuja tuone jinsi gani ya kuinteract na kuipa skills, a lot of skills, tuweze kuona how it can behave. So I don't know, I don't know, I don't know. This thing is insane kwa sababu imenifurahisha kwamba inaweza ikafanya connection ya system by system kwa kutumia API na ukaweza kutuma request kwa kuandika tu bila hata kujaza vitu. This is insane. Sasa nilikuwa naona China wanasema kwamba you can now run one man company kwa kutumia OpenClaw. I think this is possible kwa sababu kama nina uwezo wa kuiambia kwamba tengeneza invoice mtumie mtu fulani afa kilipia niambie, oh my God. So let's meet into another video. Let's meet into another video. This is RodLine.